Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko ameliagiza Shirika la Umeme Tanzania TANESCO kujenga laini mpya ya umeme kutoka Nyakanazi Ushirombo na Kahama Mbogwe hadi Bukombe ili kuhakikisha hali ya upatikanaji wa umeme katika wilaya ya Bukombe inaimarika. Dr. Biteko ametoa agizo hilo wakati alipokuwa akizungumza na wananchi wa jimbo la Bukombe mkoa wa Geita, ambapo amesema kuwa sambamba na ujenzi wa laini hizo za umeme kutajengwa kituo cha kupoza umeme Bukombe ili kuhakikisha wananchi wakiwemo wa Ushirombo wilayani Bukombe wananufaika na umeme wa uhakika.
Acheni waje wengine waseme, tuacheni sisi tutende, kwa sababu wananchi wanachotaka ni maendeleo. Umeme tunaopata Bukombe ulikuwa unatoka Bulyanhulu, unapita Mbogwe, unakuja kwetu. Ukija kwetu, kama kutatokea tatizo Bulyanhulu, umeme huo utafika hapa una nguvu kidogo. Matokeo yake lazima ukatike. Matokeo yake lazima ukija unakuja hauna nguvu. Tumehama kwenye hali hiyo. Tumeongeza chanzo kingine cha umeme utakao kuja Bukombe, na hili tunalisimamia wizara yetu ya nishati. Tumejenga mradi wetu wa Rusumo ambao tunatoa umeme kwenye kituo chetu cha Rusumo, tunaleta Nyakanazi. Ilikuwa ikifika Nyakanazi inakata kona, inapita kwenye mgodi pale Tulawaka, unakwenda Mpomvu, unakwenda Geita, hauji hapa. Nimewambia TANESCO Mkabo Jati Jimbaga ijengwe laini nyingine kutoka Nyakanazi ije Ushirombo, watu wa Ushirombo na wao waweze kupata umeme kutoka Rusumo. Kama umeme unakatika wa Bulyanhulu, tuna switch tunachukua wa Rusumo. Kama wa Rusumo una shida, tuna switch tunachukua Bulyanhulu. Lakini wakati huo huo tuna kituo kingine cha umeme kikubwa cha Buzwagi kinachotoka Shinyanga Ibadakuli kinakuja Buzwagi, kikifika Buzwagi kinalisha Kahama. Tunajenga laini nyingine, tutaitoa Kahama ije Mbogwe, ikitoka Mbogwe ije Bukombe. Na hapa Bukombe tutajenga kituo kikubwa cha kupozea umeme ili watu wapate umeme wa uhakika tena usiokuwa na mashaka.
Katika hatua nyingine, Dr. Biteko amewataka wananchi wa jimbo hilo kuacha siasa za malumbano kwani hazileti maendeleo na badala yake wajikite katika kujiletea maendeleo. Dr. Biteko amewaambia wanabukombe hawana mtu mwingine wa kuwaletea maendeleo isipokuwa wao wenyewe, na kuongeza kuwa siasa za malumbano hazileti maendeleo bali zinayachelewesha, hivyo akawasisitiza wananchi hao kufanya kazi kwa bidii. Na kuhusu uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa utakaofanyika mwaka huu, Dr. Biteko amewahimiza wananchi wa jimbo hilo kuchagua viongozi wanaofaa na wanaotokana na Chama cha Mapinduzi CCM ili kutochelewesha maendeleo na kuwaasa kuwa wajifunze kushinda ubaya kwa wema.
Tuhimizane kupenda maendeleo na kuchapa kazi, kila mtu mahali pake. Usidharau kazi yako. Anayefuga kuku amfuge kuku huyo kwa bidii. Yeye anayelima alime kwa bidii. Anayefanya kazi ofisini afanye kwa bidii. Anayefanya biashara afanye kwa bidii. Kila mtu afanye kwa bidii. Na bamayo olomule hakaya, fanyeni kazi zenu kwa bidii. Lakini malumbano ya siasa hayataleta maendeleo kwenye wilaya yetu. Kitakacholeta maendeleo kwenye wilaya yetu ni kazi tutakayoifanya. Jambo la pili tunalopaswa kufanya watu wa Bukombe, heshima aliyotupa Mheshimiwa Rais, tumuombee, tumuunge mkono. Na tunao uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa. Sisi wote tujipange kuchagua viongozi wazuri, lakini ningependa kuwashawishi viongozi hao watokane na Chama cha Mapinduzi.
Akizungumzia miradi ya maendeleo jimboni Bukombe, Dr. Biteko amesema anampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fedha za kutosha takriban shilingi bilioni 79 katika mwaka mmoja tu kwa ajili ya maendeleo ya wilaya ya Bukombe kwenye sekta ya elimu, afya pamoja na miradi mingine ya maendeleo. Juliet Yestad, Ngasa TV.